تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungali katika sehemu ya 13 katika Ahkaamul Janaaiz, sehemu ya 13 tunazungumzia juu ya as-salatu ala al-janazati, ni kuhusu sala juu ya jeneza, yani kumsalia maiti. Wayustathna, baada ya sehemu ya mwanzo tulioondoka nayo ambayo ilikuwa inaonyesha ya kuwa kusalia maiti ni fardhi iliyo kifaya, wakifanya baadhi ya Waislamu, wengine huwa wamesalimika na kupata madhambi. Lakini hiyo ni fardhi miongoni mwa fardhi, isipokuwa fardhi yenyewe inakuwa si fardhi aini, kwa sababu fardhi ni namna mbili, kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Fardhu aini ni fardhi iliyomlazimu kila mmoja. Kwa mfano swala tano ni mambo ambayo yamemlazimu kila mtu kipindi kikifika swali, akiwa ni maskini au tajiri, akiwa ni kiwete au mzima, akiwa ni kipofu au anaona, akiwa ni bubu au anasema sawa sawa, madhal akili yake iko timamu, swala ikifika wakati wake lazima aiswali. Lakini kuna baadhi ya mambo ni fardhu aini, miongoni mwa hayo ni kusalia jeneza. Na dalili iliyoonyesha kuwa ni fardhu kifaya, kuna baadhi ya mambo ni fardhu kifaya, na miongoni mwa fardhu kifaya dalili yake ni kwamba Mtume aliletewa habari ya kifo cha sahaba katika wakati wa Khaibar. Sahaba yule, masahaba wenziwe wanamtambua ushujaa wake ulivyo, wakiitakidi kwamba ana imani kubwa zaidi, wakampelekea habari bwana Mtume, labda aje Mtume asalie sahaba yule. Na ilikuwa si vitani, vita vimekwisha. Basi bwana Mtume akawaambia Waislamu, sallu ala sahibikum, msalieni nyinyi juu ya huyo mwenzenu, kuonesha kwamba wao wakishaswali yeye Mtume anajitenga, ile fardhi itakuwa imekwisha pata kutekelezwa. Wakifanya baadhi ya watu na wengine hawakufanya, huwa fardhi ile imekwisha tekelezwa, si lazim kila mmoja ajumuike. Na tukasema katika hadithi ile wa Mtume alikuwa anatumia hikma mojawapo miongoni mwa hikma za kutia adabu, ili wengine wapate kuwaidhika kuona mtu aliyefanya khiana katika mali ya ngawira tu, mali ya ngawira tu, mali iliyo halali kuliwa na Waislamu, ni kitu ambacho Waislamu ni halali kwao kutumia mali ile, lakini mtu kuipata kwake mali ile ikawa ameipata si kwa njia ya halali, yani hakugaiwa na Amiri al-Mu'minina, hakugaiwa na mtume wa Waislamu, ameichukua yeye mwenyewe kwa uficho, mali ile inakuwa amekhini.
Mtume amejizuilia kwenda kusalia jeneza la mtu yule ili kuonyesha kwamba iwepo mikakati maalum katika mambo ya dini. Yasichukuliwe mambo ya dini kirahisi rahisi ikaonekana kwamba hapana neno, hapana neno, na huku dini inaharibika, na huku watu wanaharibika, na huku muamala wa watu unapotea. Mtume akaonyesha kutia adabu pale. Haidhuru pengine nyumbani kwake Mtume kwa siri anakwenda kuomba dua kwa ajili ya maiti yule, lakini pale mbele za watu lazima aonyeshe mikakati kwamba swalieni nyinyi, mimi nakwenda zangu. Hayo Mtume akiyafanya kwa mtu aliokhini, na siku za mwanzo vile vile akiyafanya kuto kusalia maiti kwa yoyote ambaye atakufa na deni amedaiwa. Alikuwa akionyesha Bwana Mtume mikakati, alionyesha uzito wa madeni. Akiacha kusalia Mtume anawaambia Waislamu, msikubali kufa mnadaiwa. Basi wakati Baitul Mali haina kitu, Waislamu ni wanyonge, hawana kitu, Mtume kabisa alikuwa anajitenga kusalia maiti yoyote yule ambaye kafa na deni, akiwaambia Waislamu, jambo lenu nyinyi hilo, mimi simo, ili kuonyesha kwamba usiseme haidhuru, usiseme potelea mbali, usijione ndiyo umeshapata ulipomkopa mtu halafu ikawa kulipa ni matanga, kukopa ikawa harusi, raha kabisa, anatumia mtu kama kitu cha bure kagaiwa, lakini ikatoa kulipa inakuwa ni matanga, kama anatoa bure mali kumpa mtu. Mtume alikuwa akionyesha hali kama hiyo ili watu wapate kuingia adabu. Haidhuru yeye mwenyewe pengine huko nyumbani anakwenda kutaka maghfira kwa ajili ya mtu yule, anamuombea dua mtu yule siri mwenyewe nyumbani, lakini pale mbele za watu sheti baadhi ya Waislamu waone unyonge, mtu wao amekosa kuswaliwa na Mtume. Hiyo ilikuwa sehemu ya mwanzo katika mambo ya kuswalia jeneza. Tunaingia sehemu ya pili sasa. Sehemu ya pili, wayustathna min dhalika, na inavushwa katika wajibu wa kusalia jeneza kwamba si lazima shakhsani, watu wawili wao si lazim kusaliwa. Wakisaliwa basi imekubaliwa, lakini kama hawakusaliwa sawa sawa vile vile, si kwa sababu ya ubaya au kosa alilolifanya, basi tu ile hadhi yao imewapa nafasi kwamba swala zao wao wataswaliwa kwengine kabisa, wataswaliwa na viumbe wengine kabisa, wataswaliwa na malaika. Wao swala zao zimekuwa na daraja yake kubwa zaidi. Kuna yule ambaye Mtume kaonyesha hasaliwi, hamsalii yeye kwa sababu ya makosa aliyoyafanya, imma alifanya khiana kwenye mali ya ngawira au alidharau kulipa deni la watu. Huyu mbali ni makosa kafanya. Na hawa sasa ni wengine, wayustathna min dhalik, na wanaondolewa katika hukumu ya kwamba ni lazim kusaliwa fardhu kifaya, shakhsani, watu wawili, fala tajibu salatu alaihima, si wajibu kusalia juu yao. Ieleweke maana ya si wajibu kwamba maana yake si lazima. Wasije wakafahamu watu maana ya si wajibu ya kwamba si ruhusa. Maana kila mmoja anafahamu zake darasani na kila mmoja anakuhudhuria kwake darasani. Huenda baadhi ya watu wakisikia kwamba kuna watu wawili si wajibu kuwasalia, huenda akaondoka kwamba ni makosa kuwasalia. Wasije wakaondoka watu na fikra kwamba ni makosa au si ruhusa kuwasalia. La, maana ya si wajibu yaani kama utafanya huna lawama, isipokuwa vile vile si lazima kufanya, na kama utawacha usifanye huna lawama. Ndiyo maana ya kuwa si wajibu, maana yake si lazima. Watu wawili gani ambao si lazim kuwasalia? Wao hawana makosa, lakini dini tu imewapa nafasi maalum, imewapa hadhi maalum sheria. Al-awwalu, mtu wa mwanzo, atiflu, ni mtoto mdogo. Niliuliza swala darasa iliyopita hapa, nini swala ya mtoto mdogo? Akasema kwamba karibuni hivi itaingia. Muulizaji kidogo tu alifanya haraka. Kwa hivyo mtoto mdogo alladhi lam yablugh, ambaye hajafikiria umri wa kubale. Kwa upande wa mwanamume hajafikia miaka 15, na kwa upande wa mwanamke hajafikiria kuwa mwari.
katika mwaka wowote ambao mwanamke anakuwa mwari, wengine 13, wengine 12, wengine 9, wengine kadhalika kadhalika. Lakini minimum kwa upande wa wanaume ni miaka 15 ndio umri wa kubaligh. Chini ya hapo huitwa mtoto tiflun, mtoto mdogo tu bado, yeye anakuwa si lazima kuswaliwa. Ikisemwa si lazima, wasije watu wakaondoka darasani kwamba amesema mtoto mdogo si ruhusa kuswaliwa. La, sivyo hivyo. Ikiwa ataswaliwa sawa sawa, lakini si lazima kuswaliwa kwa dalili zifuatazo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, lam yusalli ala ibnihi Ibrahima alayhi salam, hakusali swala ya jeneza kwa mwanawe mwenyewe, mtoto wake wa kiume akiitwa Ibrahim alayhi salam, hakumsalia, kuonyesha kwamba si lazima kumsalia mtoto. Na mtoto huyu kama anavyosema Bibi Aisha, qalat Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha amesema mata Ibrahimu, alikufa mtoto wa mtume aitwa Ibrahim, yani ibnu nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim mwenyewe ni mtoto wa mtume. Wa huwa, na wakati amefariki dunia alikuwa mtoto huyo ibnu 18 shahran, ni mtoto wa miezi 18, yani ni mwaka mmoja unusu au mwaka mmoja na miezi 6, ukipenda kusema hivyo, ni miezi 18. Ameondoka duniani katika hali ya tiflun, mtoto mdogo, lakini kazaliwa mzima kabisa, kaishi duniani mwaka mmoja na nusu takriban. Kuna watoto mwaka mmoja na nusu huwa wanakwenda kabisa sawa sawa, maana wengine huenda mapema kwa mwaka mmoja tu, na wengine huenda kwa chini ya hapo, yategemea majaliwa ya Mwenyezi Mungu yalivyo. Na mwaka mmoja nusu kuna baadhi ya watoto huwa wanatamka tamka baadhi ya vijineno vijineno. Amekufa mtoto wa Mtume Bwana Ibrahim alayhi salam, wa huwa ibnu 18 shahra, ni mtoto wa miezi 18. Falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kauli iliyothibiti ni kwamba mtume hakusalia maiti ile. Hii ni kauli ambayo ushahidi wake ni wazi zaidi. Masnadi ya hadithi ni masnadi zenye usahihi kuliko kauli zinazokusema kwamba kamsalia, kama atavyotaja hapa Sheikh Nasruddin Al-Albani. Hadithi hii yenye kueleza ya kwamba mtume hakumsalia mwanao Ibrahim aliondoka duniani akiwa na umri wa miezi 18, hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha, akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud, wa min tariqihi Ibn Hazm, na katika njia nyingine iliyokuja ikapokelewa hadithi hii yuko bwana mmoja aitwa Ibn Hazm ameipokea hadithi hii, wa Ahmad, pamoja na Ahmad bin Hanbali, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Imam Hafidh fi al-Isaba, ndani ya kitabu chake alichokiita Isaba. Wa qala Ibn Hazm, na akasema Ibn Hazm, hadha khabarun sahihun, habari hii ni sahihi kwamba mtume hakumswalia mwanao Ibrahim. Albani chini kati ya maelezo kwenye kitabu chake akasema, qultu, nami hapa nimesema maneno ya kwamba wasawabu ma qalahu alhafidhu, jambo lililosibu, maneno yaliyokuwa ya kweli, maneno ya uhakika ni kama alivyosema huyu Imam Hafidh. Hafidh kasemaje? Hadha khabarun sahihun, habari hii ni sahihi kuwa mtume kumswalia mwanao Ibrahim. Faqad dhakara Ibn al-Qayyim, kwani hakika ametaja mwanachuoni Ibn al-Qayyim fi Zadi al-Maadi, ndani ya kitabu alichokiita Zadi al-Maadi, an al-Imam Ahmad, kutoka na mapokezi aliyoeleza Imam Ahmad bin Hanbali, Annahu qala, kwamba amesema hadha hadithun munkarun, ya kwamba hadithi hii imekanywa. Wala'allahu yuni, na huenda ikawa yeye anakusudia hadithu fardin, imekuja hadithi ambayo njia zake za kupokelewa ni ifradi, imetajwa hadithi na mtu mmoja mmoja, hakuna watu waliofika idadi ya 7, 8, 10 hivi katika njia za kuipata hadithi hiyo. Ameikataa hadithi kwa sababu imekuja katika njia ya umoja umoja. Lakini fa inna hadha manqulun anhu, ama kwa upande wa hadithi hii anayosema munkaru, hapa tutamwachia na kauli yake hiyo Ahmad bin Hanbal, kwani hadithi hii imenakiliwa kutokana na yeye fi baadhi alahadithi, katika baadhi ya chungu ya hadithi almarufa zenye kujulikana asihatu, katika mambo ya usahihi. Hii kwa hivyo haiwezi kukataliwa kabisa kabisa, kwa sababu njia zake zinajulikana. Labda yeye alikuwa anaikataa hadithi ambayo imekuja katika njia za ifradi, yani kataja mtu mmoja peke yake, hana wenziwe. Wa'lam, anaendelea kusema Sheikh Albani hapa kuhusu jambo hili la kwamba Mtume hakusalia maiti ya mwanao Ibrahim aliyeondoka duniani katika umri wa miezi 18. Anasema Albani, wa'lam, tambua Muislamu, annahu la yakhdaju fi thubuti alhadith, kwa hakika hakuna dosari yoyote katika kuthibiti hadithi hii. Annahu ruwiya anhu, ni kwamba imesimuliwa kutokana na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu salla ala ibnihi Ibrahima, ya kwamba ati alimsalia mwanawe Ibrahim, dhalika, huyo anaotajwa. Maneno hayo kwa hakika lam yasiha anhu, hayakusihi kwamba yeye Mtume amesalia hivyo. Wa in jaa min turuqin, hata kama utakuja kugundua katika baadhi ya vitabu vya hadithi yamekuja maneno hayo katika njia mbili tatu, haikusihi kwamba Mtume amesalia. Fahiya kulluha ma'lulatun, njia hizo zote ukizikuta zimetiwa ila, lazima iko dosari ndani yake, masnadi yake, imma bil irsali, imma dosari yake itakuja katika upande wa hadithi yenyewe kwamba imeachwa, hakuna watu waliotajwa mpaka nani kamsikia Mtume, ni hadithi imeachwa tu ovyo. Wa imma bidhufi, imma itakuwa imetiwa ila kwa udhaifu, hadithi imekuwa ni nyonge kwa sababu ndani yake kuna mtu muongo, imekuwa ni nyonge kwa sababu ndani yake kuna mtu si mashuhuri, imekuwa ni nyonge kwa sababu ndani yake kuna kadha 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 kadha, dhaifu inakuwa. Tena udhaifu wenyewe ashadidi, udhaifu uliokuwa shadidi mno. Na hadithi ikiwa ni mursal, imewachwa, hakuna watu madhubuti waliompata Mtume kumsikia, au hadithi ikiwa ni dhaifu, imetolewa katika ushahidi wake kwamba dhaifu, basi huwezi kuisimamishia hoja katika mambo ya usuli upande wa hadithi. Huwezi kuitumia hadithi hiyo kwamba ni hoja katika jambo la sheria. Hadithi unaoweza kuitilia hoja ni hadithi sahihi au hadithi mutawatir, namna kama hiyo, au hadithi mashuhuri, angalau iwe mashuhuri. Kama tarahu, kama utavyoyaona haya, mufassalan, kwa upambanuzi ulio wazi kabisa, fi Nasbi Raya, ndani ya kitabu tulichokiita sisi Nasbu Raya, tumeeleza mambo haya wazi wazi kabisa. Waqad rawa Ahmad, na kwa hakika amesimulia Ahmad, an Anas, kutokana na Anas ibn Malik, annahu suila, ya kwamba bwana Anas ibn Malik ambaye ni sahaba wa Mtume, tena kamtumikia Mtume, amekaa ndani ya nyumba ya Mtume, Mtume kaondoka duniani, amemwacha Anas ibn Malik ni mtoto ana miaka 20. Anas ibn Malik amepelekwa na mama yake kwa Mtume ndiye akalelewe. Kenda mama yake mguu mosi mguu pili, bwana Mtume, mtoto huyu ni wako na kukabidhi, nimependa akae kwa nyumba ya utume huyu apate kusoma mambo maalum ya ilmu ya dini, ili baadaye awe ni manufaa kwa ajili ya Waislamu. Mtume akamkubali. Kwa hivyo Anas aliulizwa swala lilikuja hivi, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ibnihi Ibrahima. Anas, wewe sahaba wa Mtume na umeishi katika nyumba ya Mtume, tunakuuliza kwa sababu ya uzito wa jawabu yako, utakalo lijibu wewe linakuwa ni zito kwa sababu wewe umo ndani ya nyumba ya Mtume. Qala Anas ibn Malik, Alijibu kwamba la adri, hilo mimi silielewi, sijui, sijui bwana. Maana ya sijui ni kwamba hakuna ushahidi kwamba mtume amemswalia mwana wa Ibrahim. Wasanaduhu sahihu, na suala hili kulijibu hivi Anas ibn Malik, mategemezi yake jambo hilo ni sahihi kwamba kajibu hivyo. Walau kana sallallahu alayhi wasallama salla alayhi, na laiti bwana mtume kama angelikuwa amemswalia mwanawe Ibrahim, lam yakhaf dhalika ala Anas, lisingefichikana jambo hilo kwa Anas ibn Malik insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Waqad khadamahu 10 sinina, amekaa kumtumikia mtume wa Mungu kwa muda wa miaka 10. Miaka 10 kamtumikia mtume wa Mungu, na wakati Ibrahim anaondoka duniani yeye yumo ndani ya nyumba ya mtume. Kwa hivyo anajibu kwamba mimi sielewi kama mtume kamswalia mwanao Ibrahim. Ijulikanavyo ni kwamba hakumswalia. Hii yote ni dalili kuonyesha ya kwamba amevushwa katika kuswaliwa watu wawili, mmoja ni mtoto mdogo na wa pili tutamtaja baadaye. Lakini narejea tena, maana ya kuvushwa katika jambo la kuswaliwa, imevushwa katika kutiwa kwenye wajibu ya kwamba si lazima. Ama watu kama wataswalia, tutaeleza hapa kwamba sheria imekuja kabisa kwamba watoto nao vile vile huswaliwa, tena hata kama wamekuja wakitoka katika matumbo ya mama zao maiti, sheria ya kuswalia ipo madhal kiwiliwili kimetimia, ikiwa sawa sawa mtoto huyu katoa sauti alipozaliwa au hakutoa sauti, kaja kishakufa kabisa, sheria ya kumswalia ipo vile vile. Lakini hapa tunazungumzia ya kwamba si wajibu. Maana ya si wajibu ni kwamba si lazima, wakisalia sawa sawa na wakitosalia sawa sawa. Na imewekwa hivi mambo haya, kuna hikma maalum ndani yake. Kuna baadhi ya wakati time ya kusalia maiti ipo, na kuna wakati inakuwa time ya kusalia maiti hakuna. Yule maiti ametaghayyar, kataghayyar vibaya sana, pengine kaokotwa baharini baada ya siku kadhaa kupita. Katika kuokotwa baharini kule imekuwa hakamatiki, hasogeleki kwa namna ya uvundo unaovuruka kwa binadamu. Binadamu uzuri wake muone hivi hivi tu, yu hai, anavuta pumzi, amekoga, amejipulizia perfume, kapiga mswaki sawa sawa, utampenda hivi hivi tu alivyo. Lakini dakika moja tu baada ya kuzibiwa pumzi anaanza kubadilika, na zikifika siku tatu tu basi ukenda ukimsugua mwili wake ngozi inatoka inaachana baada ya siku tatu. Sasa haya mambo ya kujuzu kusalia na kutokusalia pengine yamewekwa na sheria kwa hikma iliyo mbali mno. Huja baadhi ya maiti huwezi kuzisogelea, hazigusiki. Baada ya kuokotwa baharini inabidi shimo lichimbwe, wazikwe hapo wawili, watatu, wanne, 10. Hakuna kumchimbia mtu kaburi lake peke yake. Kwa hali ilivyo hapo tena wafungwe fungwe hapo wazikwe wazikwe tu, hamna kukoshwa, hamna kusaliwa, kwa sababu huwezi kusogelea. Ukivuta pumzi, ukinusa harufu, pengine na wewe mgonjwa mahututi utakuwa. Kama kuna watu walisikia habari ya refugees, wakimbizi waliokimbia ghasia Somali na baadhi ya wakati Sudani, lakini hasa Somalia, walipotumia bahari kukimbia kwao, wakaja wakapatwa na msukosuko wa ajali kubwa katika sehemu ya Malindi, Mombasa. Kama ulipata habari ya kwamba watu wamekufa kifo kibaya kwa wachanga, hicho kifo kifo kibaya kweli hicho. Wanawake wamewakumbatia watoto wao wafe nao pamoja, kwa sababu hakuna njia ya kuescape. Wamekutikana maiti, mtu kakumbatia mwanawe afe naye pamoja, wanakunywa maji, wanakufa pamoja. Na katika msako ule ni kwamba watu wameokota maiti siku ya kwanza, wameokota siku ya pili, yani maiti zinaokotwa tu. Basi ziko nyingine baada ya kuokotwa, baada ya siku mbili tatu, ni kwamba huwezi kabisa kuzisogelea, itabidi musifukie kwa mbali, mrembee tu, mrushe tu huko, hamna kusimama kusalia kabisa. Wakimbizi wamekwisha ku escape vita, wamekuja kufa karibu kuingia katika bandari ya Malindi, mji ule pale, nyumba zile pale zinaonekana, wanakufa hapa sasa. Chombo kimegonga mwamba, Chombo kimekataa, chombo kimechanika, kimeachana. Msiba mkubwa sana ulikuwa huo. Basi waje wanawake wako wengine walioweza kuyakamata maji, wamekamata maji, wamefika ufukweni, na kuna waliokuwa hawawezi kuyakamata maji. Hapo ilibidi mtu anaona kwamba nisimwachie mtoto, anakufa, anamkumbatia mwanawe, wanakufa hivi hivi na wanawe, pengine ukoo mzima watu 7, 8, 10 wanakufa wote. Kwa hivyo haya mambo katika kisheria, hakuna jambo lilotamkwa kipuuzi puuzi katika sheria ya Muhammad. Hata kama utaliona baadaye kwamba labda ulisoma kwa wakati wako haliingia akilini, hivyo hivi itakuwa vipi namna kama hii, sio itakuwaje? Ukienda deep utakuta kwamba ndani yake mna hikma maalum. Maana Uislamu unakubaliana na zama zozote watakazokuja kuishi watu duniani. Uislamu ni dini ambayo mtu anaweza kuifanya. Ikiwa dunia imeharibika kiasi chochote kile, ujambazi, wizi, hakuna imani, basi Uislamu bado mtu atakuwa nao, ataufanya Uislamu wake na ulimwengu huo uliojaa ujambazi, wizi, unyang'anyi, ataisali sala yake katika hali ambayo itamruhusu katika wakati huo. Uislamu ndio ulivyo. Na Uislamu utampa nafasi mtu kwa umri wowote atakaokuwa nao kuifanya dini ya Kiislamu. Si dini ambayo itamfika mtu mzigo mzito kwamba eje aliyokuwa nayo mambo ya Kiislamu tena amekuwa basi mbali na yeye. Ataufanya kwa mujibu wa hali yake ilivyo. Ataweza kusimama kwenye swala atasimama, hawezi atakaa, hawezi atalala, bali kama hawezi kulala ataashiria tu kwa macho au kwa akili, na Mwenyezi Mungu ataipokea swala ile kwamba amesali sawa sawa na yule mzima kabisa. Pengine khushu yake huyu ya kuashiria itakuwa khushu kubwa zaidi kuliko yule mzima mwenye kuinama na kuinuka. Yeye ni absent minded alipokuwa anaswali, huyu mwenye kuashiria pengine yuko 100% kwa Mwenyezi Mungu wakati ule. Kwa hivyo huyu mmoja katika upande wa sheria za kusalia maiti amevushwa kwamba si lazima. Mtoto mdogo ambaye hakufikiria pale, na dalili ya kwamba si lazima, Mtume hakumsalia mwanao Ibrahim. Hiyo ndiyo kauli sahihi zaidi kuliko ile inayosema kwamba alisalia, kwani hiyo inayosema kwamba alisalia, kama utapekua vitabu vya hadithi utakuta ni kauli ambayo haikusalimika, imetajwa hadithi zake ni mursal au hadithi zake ni dhaifu, tena dhaifu sana, lakini zile zinazoonyesha kwamba hakusalia ni hadithi sahihi. Huyo wa kwanza. Athani, wa pili katika watu waliovushwa kwamba si lazima kuswalia, ashahidu, ni mtu aliyeuawa shahidi vitani. Vita vyenyewe ni kwamba si kama anapigania mwanamke ambaye si mkewe, au si kama anapigania mipaka ya ardhi ambayo ni kwa njia ya kudhulumiana tu, si kama anapigania mambo ya kidunia, anapigania litakuna kalimata Allahi hiya al-ulya. Kifo kimemwandama wakati alikuwa kwenye medani anapigania ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, anapigania njia ya Mwenyezi Mungu, akaja akafikwa na mauti ikiwa kwenye medani, au alikuwa akijitayarisha, au alikuwa akifanya lolote lile, akafa katika harakati zile, katika njia yoyote ile ya Mwenyezi Mungu, kafa shahidi. Ikiwa alikuwa akitolii darasa ili akaisomeshe, au ikiwa ni mwanafunzi alikuwa njiani na kwenda darasani, au anarejea darasani yakamkumba mauti njiani, alimradi shahidi aliyekuwa katika harakati yoyote miongoni mwa jambo la Mwenyezi Mungu. Pengine alikuwa katika ujenzi wa msikiti, nyumba ya Mungu ya kuabudiwa, akaporomoka pahala akafilia mbalini. Au pengine alikuwa katika jambo lolote la dini, mauti akamfika kama yeye kafa shahidi. Huyu vile vile amevushwa kwamba si lazima kuswaliwa. Wakimswalia Waislamu, sheria imekubali hilo jambo limefanyika tokea wakati wa Mtume, na wakiwacha kama kumswalia shahidi ni sawa sawa vile vile. Imevushwa kwamba si lazima, si lazima, sio kama si ruhusa, si lazima. Ieleweke hivyo. Waliouawa katika vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu na makafiri, vita vya Uhud. Inasemekana kwamba siku ile alimswalia Sayyidina Hamza aliyekuwa ni kiongozi wa mashahidi wale, pamoja na Abdullah ibn Amir ambaye tulitaja Kisa chake katika darasa za nyuma, huyu Abdullah bin Amir, mmoja katika masahaba ambaye ana tukio lisilosahaulika, na kuna aya za Qur'ani zikisomwa kuna watu hawawezi kujizuia. Siku yoyote ikisoma aya hiyo, basi mtu anakaribia kuzimia, anakumbuka tukio la Abdullah bin Amir. Aya zilizopo katika suratu Ali Imran, kuna baadhi ya watu wanaoelewa Qur'ani na wanaoelewa sababu nuzuli za Qur'ani, wakisikia aya zile husomwa, basi hutokwa na machozi, hulia mpaka mtu nguvu za mwili zikamwisha, akawa anakaribia kuanguka apoteze fahamu. Na wengine wasiofahamu Qur'ani, aya kama hizo zikisomwa utasikia kwenye kaseti watu wanashout, wamo kwenye ushabiki, wanashangilia, ya salam, Allah rudda alaina. Maskini hawafahamu nini kitu gani aya zile maskini. Lakini wanaofahamu aya zile, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa anna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ama hizi aya zikisomwa hizi, kuna baadhi ya watu zinawataabisha mno, maana tukio lote la kisa cha Uhud kinawajia mbele ya macho yao, wanakuwa kama wanamuona Abdullah bin Amir na kina Hamza, mambo gani yaliyofika siku ile. Wale wawili Mtume aliwasalia wale, lakini wengine mashahidi waliobakia wale, maana wote 70 siku ile waliuawa, 70 katika siku ulipotokezea msiba wakati Mtume uhai katika vita vya jihadi. Kwenye vita vya Uhud ulitokezea msiba mkubwa mno, msiba usiosahaulika. Abdullah bin Amir huyu alimwambia baba, yani mwanawe Jabir, akamwambia Jabir, mwanangu, sogea karibu, mimi najiona kesho vita vitakapoanza, najiona mimi ni wa mwanzo kuuawa, mauti yashaninamia. Si kama najua ghaibu, bali hii ni firasa almu'min, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binuri llahi. Mtume anasema iogope firasa ya mu'min, ogopa utambuzi anaokuwa nao mu'min. Mu'min siku zote akithibiti barabara katika imani, Mwenyezi Mungu humkunjulia mambo kifuani mwake, ndani ya moyo wake, akawa anamuonyesha mambo mbalimbali. Akili yake huwa inaona mbali, anafika akimtupia macho mtu kumtazama tu, huwa anaona alama fulani fulani mle za ukweli, za uongo, huwa anaona. Abdullah bin Amir anamwambia Jabir, mwanangu, kesho mimi najiona na uwawa katika vita vya jihadi, lakini sirudi nyuma, naitaka pepo ya Mwenyezi Mungu vile vile, nasikia harufu za pepo hivi sasa. Na kubwa zaidi mwanangu, la wasia juu yako, mimi nina madeni. Tahadhari mwanangu, usikafirika na madeni yangu, ulipe madeni yangu Jabir. Ya Jabir, Jabir, madeni mimi nimemshuhudia Mtume hasalii watu wenye kudaiwa. Tena mtu mwenye kudaiwa, Mtume kasema nafsul mu'mini mu'allaqatun, nafsi ya mwenye kuamini imetundikwa baina samai wal ardhi, inaning'inia baina mbingu na ardhi, haiendi ikapumzika kwenye barzakh, bidainihi, kwa sababu ya deni lake, hata yuqda alaihi, mpaka deni lile litakapolipwa. Walau mata shahidan, hata kama maiti yule kafa shahidi kwenye jihadi, nafsi yake inateseka pahala maalum. Deni bwana, deni bwana, usije ukajiona umepata sana, ushamdhilimu mtu, ushamlia viapo, ushamlia yamini, naye kakuamini akakukopesha, ukamwona mpumbavu baruguri wa mwisho. Deni bwana, utakuja pata taabu na deni, hata kama ulifanya nini, lakini deni lazima uende ukamlipe mwenyewe kiamani, na hawezi mtu kupumzika isipokuwa atakaa pahala anateseka muda mrefu sana. Huyu bwana Abdullah bin Amir alikuwa ni Muislamu wa mbele sana, sahaba wa mbele sana, anamwambia mwanawe, deni langu ulilipe mwanangu. Jabir ametega masikio makini kabisa, anasikiliza wasia wa baba yake, na akamwambia ukishindwa kulipa fanya hivi hivi hivi.
Na akamwambia ninakupa dua maalum tena mwisho baadaye kama utashindwa muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe kulipa deni langu, lakini deni lazima ulilipe. Ninakupa dua maalum uisome, kwani nimemsikia Mtume akisema dua hiyo mtu akisoma basi hata kama anadaiwa mlima Uhud ataulipa wote. Na wewe mwanangu ukishindwa kabisa tumia dhikri hiyo. Jabir amekaa makini kabisa na sio babake. Vita vilipoanza asubuhi, ikawa kama alivyosema Abdullah bin Amir, akauawa katika watu wa mwanzoni kuuawa. Wakati watu wanasakasaka maiti maiti zile, Jabir pamoja na shangazi yake, yani dada wa huyo Abdullah bin Amir, walikuta maiti ya Abdullah bin Amir haitizamiki, makafiri wamefanyia vituko kama alifanyiwa Saidina Hamza na wengineo. Maana siku ile makafiri walikuwa wanalipa kisasi wanavyojiona wenyewe, walipatikana vizuri katika vita vya Badri vya mwanzo. Kwa hivyo hapa walipata uwanja wa kujilipiza. Kwa hivyo kwa upande wa maiti ya Kiislamu walizifanyia vituko. Watu wasiokuwa na dini huwa wanafanyia vituko mpaka maiti. Waislamu wamekatazwa kabisa kuifanyia kituko maiti yoyote ile ya kafiri. Wanaambiwa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameandika kufanywa wema juu ya kila kitu. Fa idha dhabhtum fa ahsinu dhibhata, mtakapochinja mnyama ng'ombe, mbuzi, kitoweo, basi fanyeni uzuri kuchinja kwake, usimtese pale kwa muda mrefu, unamkeketa, unamtaabisha, mara moja tu malize, umwache apumzike. Ukimmaliza mara moja anaona raha yeye, yeye kaumbwa kwa ajili ya kitoweo aliwe, lakini usije muadhibu. Wa idha qataltum, na pindi mtapotokezea kuua katika vita, fa ahsinu alqatlata, fanyeni vizuri kuua vile vile. Usimwadhibu mtu ukamchokoa jicho ukamwacha polepole, mara umemtoa maini, mara umemfanya hivi, mara umemchuna nyayo za mkono na miguu, ukamwambia nenda barabarani hapo sasa hivi una nyayo. La, katika Uislamu hakuna mambo hayo. Mambo hayo wanafanya watu kwa hawana dini. Basi makafiri maiti za Waislamu wakafanyia vituko. Yule Hindi binti Umayya wakati yule hakusilimu, alijilipiza kisasi baada ya kuona maiti ya Hamza iko tayari chini kweli kweli. Hasa aliazima jambia, akaambia nipeni jambia, akaenda akachana tumbo la Sayyidina Hamza, akatoa maini, akasema leo nalipa kisasi. Akachakua maini mchaku mchaku mchaku, kwa sababu katika vita Badru aliuawa baba yake na watu wake wengine mbalimbali, na aliyeua alikuwa ni Hamza wakati ule. Akaweka kisasi kwamba lazima atamlipa Hamza. Alimkodi Bedui, Bedui aliyomkuta katika mambo ya anasa, wanacheza nachi katika ulevi wao makafiri. Hutolewa mwanamke anazunguka nachi na juu ya kichwa chake pana ring duara, basi pale utafutwa watu wenye shabaha marksman, wakawa na remba kwa mbali, wakati mwanamke anazunguka kwa spidi na juu pana ring, apenyeze mkuki kwenye ringi ile. Yuko bedui mmoja akapenyeza mkuki kwenye ringi ile, wakati mwanamke anazunguka kwa spidi. Yule Hindi akamwita bedui akamwambia, mimi nataka kukukodi kwa kazi yangu maalum, na nakuhakikishia kwamba nitakuachia huru na nitakupa mali chungu nzima. Kazi yangu ni moja tu, vikitokezea vita mara ya pili, tuna kisasi na hawa Waislamu. Mimi haja yangu Hamza, Hamza auawe na hawa makafiri waliopo, hakuna shujaa yoyote wa Kikureishi awezaye kumbarizi Hamza face to face, si watu 10, si 20, watapotea wote kwa Hamza. Unaweza kufanya kazi hiyo wewe? Akaitikia kwamba anaiweza. Akaja akavizia vita kutokezea vya Uhud, yeye havikumuhusu, katoka huko katika ubedui Habeshi huko, amekuja pale kufanya kazi maalum. Alipoingia kwenye meidani ile ya Uhud, hakumbarizi Hamza face to face, alimbizia Hamza, kashughulika, amebariziwa na watu 10, 12, yeye akampiga faul wakati Hamza hana habari. Alimremba, akamremba, akamwachia mkuki kama alivyopitisha mkuki kwenye ringi ya mwanamke juu ya kichwa kinazunguka, basi mkuki ule uliuachia kwenye kitovu cha Hamza, akafa pale pale. Wakati Saidina Hamza anajitahidi kutaka kuutoa mkuki kitovuni, anasema huyu Wahshi, jina lake bedui wenyewe, Anasema nilitaka kusogea mimi kuutoa mkuki wangu kwa Hamza tumboni kwake, lakini nilihisi ananitizama na macho kayatoa, nilihisi kwamba akimudu kuutoa pale mimi sitopona, basi sikwenda kuchukua mkuki wakati nishampiga hapo chini, sikwenda, sikujiamini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Wahshi siku za mwanzo, huyu sogea upande Wahshi, siwezi kukutizama kwa ulioyafanya juu ya ami yangu Hamza, naachie kwanza mpaka siku za baadaye, labda Mwenyezi Mungu atanisafisha. Lakini kwa sasa tunapokaa karibu mimi, usikae karibu yangu, kaa mbali kabisa, sijesha bado. Lakini siku za mbele baadaye akamsamehe, akamwambia sasa basi amenishia. Lakini siku za mwanzo ilikuwa Mtume hawezi kumtizama huyu, akimuona alikumbuka ile incident ya vita vya Uhud. Basi na Abdullah bin Amir maiti yake ikachokolewa chokolewa, katwa kiungo cha siri akatiwa mdomoni, katwa mashikio nusu akafanywa hivi, katwa vidole nusu akafanywa hivi, ikawa watu wake wametazama, haitazamiki maiti. Wakaichukua juu ya mnyama, wamefunga ubera ubera na maiti nyingine, wanampeleka Madina. Anasema pale pale ikatangazwa kwamba maiti wote waliokufa katika uwanja Uhud watazikwa hapo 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 uwanja Uhud, hakuna kuhaulishwa kutoka pengine. Basi anasema Jabir, nikarejesha mimi na shangazi yangu maiti ya huyu baba yangu, ikabidi azikwe pale na watu 70 pamoja. Bwana Abdullah bin Amir ameshazikwa. Sasa Jabir alikuwa hajiwezi kabisa baada ya kuiona maiti ya baba yake mzazi, baba yake mzazi, maiti yake imefanyiwa vituko, sio masala hiyo. Hapo pataka moyo mtu kuweza kutazama maiti ya mzee wake. Maiti ya mtu wako imepata accident tu, na kwa mujibu wa accident ubaya wake ilivyo, basi maiti inakutisha, huwezi kutazama. Sikwambii imeida nini, maiti imefanyiwa vituko, ukitazama macho huyaoni, ukitazama kiungo hichi kimekatwa, hichi hivi, basi huwezi kustahamili. Jabir akawa mnyonge, Jabir anasononeka, Jabir kila wakati anaumwa. Basi Mtume akamwita Jabir baadaye Madina, akamwambia ya Jabir, nitakwambia maneno leo yasikilize. Inna Allaha lam yukallim ahadan illa min warai hijabin, Mwenyezi Mungu hajapata kusema na kiumbe yoyote isipokuwa nyuma ya pazia, wanazungumza hawaonani. Lakinahu kallama abaka biduni hijabin, lakini kasema na baba yako bila ya pazia lolote. Fakaifa kana dhalik, unajua ilikuwa vipi mambo hayo Jabir? Akamwambia baba yako, lamma mata shahidan, alipokusha kufa shahidi, amekabili ulimwengu wa akhira, basi pale kapewa macho namna nyingine, kapewa pawa nyingine. Pale Mola wako alimuuliza baba yako akamwambia, ya Abdullah, tamanna alayya utika ma tashau. Abdallah, umeuawa kwa ajili yangu, wamekuchokoa chokoa viungo kwa ajili yangu, wamekukatakata viungo kwa ajili yangu. Leo shahidi, nakupa nafasi, hebu nitamani jambo mie nikupe utakalo. Fa ana malikul mulki wa malikul muluk, kwani mimi ndo mfalme wa wafalme na ndo mwenye kumiliki kila kitu. Hebu nitamani jambo hapa leo Abdallah, nikupe utakacho. Atatamani nini Abdallah bin Amir? Nafikiri hapo kwa ulimwengu unavyokwenda, nafasi kama hiyo mtu kama anaipata hapo tena, ndo kaambiwa nini? Ikiwa ndo duniani kapata mtu nafasi kama hiyo duniani, hakuna kitakacho hapo isipokuwa dunia, majumba mengi, wake wengi awe nao yeye, almasi, mafuta, petroli, hivi. Kwa upande wa akhera, kwa kuwa kishafika akhera, nafasi kama hiyo kwa kiakili inavyowezekana, hapo mtu ataka makasri na mahuru la aini na mahivi na hivi na hivi. Abdallah bin Amir akamwambia Mola wake, atamanna an auda ila dunya liuqtala fika marratan thaniya wa liukhbira ashabi bima ana fihi min an-na'im al-muqim. Akamwambia Mwenyezi Mungu, natamani nirejeshwe tena mara ya pili duniani. Kwanza kwa hii heshima niliyoipata, Nataka nikauawe tena mara ya pili shahidi. Kumbe mtu akifa shahidi anakuwa hivi, ndivyo anavyopata hivi. Na jambo la pili, nikawape habari wale wenzangu kule, masahaba wenzangu, hii neema ndoipata, ili wapate kukaza kamba, wapate kupania, wajue kwamba huku hakuna mchezo huku. Wakifika mbele ya Maliki Muqtadir, basi atawalipa vizuri sana. Nataka Mwenyezi Mungu mkarejee yale mara pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, laqad sabaqa alqawlu minni annahum ilaiha la yurja'un, kwa hakika limekwisha tangulia tamko kwangu mimi kwamba huku wanaofika hawarejei tena duniani. Lakini ya Allahu waliukhbira ashabi, jambo moja mimi kama sijapata la kurejea duniani kuuawa tena mara ya pili, basi angalau la kuwapa habari wenzangu bima ana fihi min an-na'im al-muqim, kwa ile hali nilionayo ya neema kubwa sana hizi kwenye kuendelea. Mwenyezi Mungu akamwambia, ana ukhbiruhum ya Abdullah, nitawapa habari mwenyewe, nitawapa habari mwenyewe. Kwa hilo tu hapana kitu. Ndipo zilipoteremka aya katika sura Al-Imran, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna, msiwadhanie waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa moja kwa moja, bali wako hai mbele ya Mola wao, tena wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadli, wanayafurahia aliyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanawabashiria mema wale waliokuwa hai duniani waliowacha nyuma yao ambao hawajakutana nao bado, basi wanawabashiria mema, alla khawfun alaihim, kwamba hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, na kwamba hawatahuzunika. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, wanawabashiria kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wa anna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, na kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kupoteza malipo ya watu wema. Hiyo aya Mwenyezi Mungu akaiteremsha kumtuliza kiu yake Abdullah bin Amir kwamba watapata sawa, watapata kujua habari hiyo. Zikisoma aya kama hizo, kuna baadhi ya watu wanaofahamu Qur'ani na wakafahamu vile visa vimetokezea nini kwenye aya zile, basi huwa wanapata tabu kweli katika aya zile. Utamsikia msomaji hajijui, hajitambui, kesha roa kwikwi, hatamki kitu, akifika pale basi hawezi kwenda tena, kwa sababu ina mambo mengi kwa yule pale. Na wengine maskini ushabiki umewashika, hawajui neno wala neno. Qur'ani inasoma, utakuta mahotelini, madukani, washabiki washangilia, maana Mwenyezi Mungu imekuwa kama swala, au wako katika football, katika mechi ya football wanashangilia kama Mwenyezi Mungu vile vile. Na kumbe aya za pale za kumtoa mtu kamasi, za kumfanya azimie, atoke na akili pengine. Basi narejea katika maudhui yetu, ni kwamba mashahidi wamevushwa, si lazima kuwasalia. Heshima walionayo wao wanasaliwa na viumbe wengine watukufu zaidi. Lakini kama Waislamu watasalia si makosa, kwani Mtume aliwasalia viongozi wa mashuhadai Abdullah bin Amir na Hamza bin Abi Talib na Hamza bin Abdul Muttalib, vile vile hawa aliwasalia Mtume. Ashahidu lianna an-nabiy, kwa sababu Mtume lam yusalli, hakusalia ala shuhadai Uhud, juu ya mashahidi wa Uhud, wa ghairihim, na juu wengine vile vile mbalimbali. Si hao tu, wa ghairihim, na mashahidi wengine vile vile Mtume aliwaacha kuwasalia. Wa fi dhalika thalathati ahadith, na katika jambo hili la kuacha Mtume kuwasalia mashahidi ziko hadithi tatu. Sabaka dhikruha, umetangulia utajo wake hadithi hizo, fil mas'alati athani wa thalathin, katika mas'ala nambari 32 katika kitabu hichi hichi kwenye sahifa ya 52, ukifungua utakuta habari hizo, tumeshapita zamani nyuma. Wa lakini dhalika, kuvushwa kwa wawili hawa, mtoto mdogo na shahidi, kwamba wamevushwa si lazima kuswaliwa. La yunafi mashru'iyati salati, haikatazwi, hapakanushwi sheria ya kuswalia maiti zao alaihima biduni wujubi, lakini huku ikitambulikana kwamba si lazima, wakiswaliwa ndivyo. Walakinna dhalika, lakini kuvushwa kwa wawili hawa la yunafi, Hapakanushi mashru'iyati salati alaihima, sheria ya kusalia watu wawili hawa, mtoto mdogo na shahidi, biduni wujubi, lakini bila ya kuwa ni wajibu kwa salia kwenyewe. Kama yaati, kama itakavyokuja habari hiyo, min alahadithi, kutokana na hadithi nyingi za mbele, fihima, katika hadithi hizo, fil mas'alati talia, katika masala yafuatayo. Itakuja habari yake, tutaeleza waziwazi ya kwamba ipo sheria ya kumsalia mtoto mdogo, ipo sheria ya kumsalia shahidi vile vile, lakini si wajibu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Inshallah